Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na Nassoro, tunapiga story kile ambacho kinachoendelea kwenye klabu yake Young Africans. Ushindi umekuwa mkubwa sana. Sasa hivi tunaona Young Africans bwana na alama 9, wana goli 11 na wanaendelea kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara. Kiwango chao bwana kinawaridhisha mashabiki. Bila shaka Nassoro atakubaliana na mimi katika hilo. Lakini pointi ya msingi, sisi tunapiga story hapa mambo kadhaa wa kadhaa, lakini wewe una nafasi ya kuachia maoni yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana hapa tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex, na wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata pale rangi aina mbalimbali kama metallic, 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti, zote hizi utazipata kwa bei nafuu kabisa. KP Autocolor anakukaribisha sana kama wewe unapaka rangi magari, unamiliki garage, kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako, fika pale KP Autocolor. Pia wanachanganya rangi kutumia kompyuta. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color, mabingwa wa kuuza rangi za magari hapa town. Niko na Nassoro hapa, tutaongea story nyingi sana hapa. Tuwekee comment yako chini. Nassoro, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona balaa limekuwa zito sasa, dozi zimetoka kwenye magoli matatu sasa mmehamia kwenye goli 4-4.
Balaa mjini lishaingia. Kila mtu anaimba nyimbo yake. Hakuna timu yoyote inayotamani kukutana na Yanga sasa hivi. Hakuna Tanzania. Hakuna Tanzania timu yoyote inayotamani kukutana na Yanga.
Hakuna timu ya kuizuia Young Africans.
Sio kuizuia peke yake. Hakuna timu yoyote Tanzania sasa hivi inatamani ikutane na Yanga, hamna.
Sasa mbona huku kuna kauli vijiweni tunasikia kwa wapinzani wanazungumza wasema hii Yanga inapata matokeo kwa sababu inacheza viwanja vya Dar es Salaam, ipo KMC haijatoka pale. Wakianza kutoka kwenda mkoani, balaa zito, balaa litakuwepo.
Kwani Namungo naye ilikuwa KMC? Huyo mtu muulize swali dogo tu, Namungo ilikuwa KMC? Sisi tunapiga nje, nje, nje ndani, tunapiga. Shehe wangu, huko wanakosema wao sisi tutatoka huko. Hakuna mtu atoachwa salama.
Watamani kuiona Yanga katika vile viwanja ambavyo pengine havina ubora kama hivi ambavyo mnachezea sasa hivi,
Wao watuelekeze kiwanja gani twende.
kama cha pale Mbeya pale.
Tunawataka Simba twende nao Mbeya. Si wanataka uwanja wa Mbeya? Tunataka wao wenyewe wakatuzuie Mbeya. Babu Ali, ujue uongozi wa Yanga wamewekeza kwenye mpira. Mpira sio porojo Babu Ali. Mpira unahitaji uwekezaji mkubwa. Ukifanya uwekezaji mkubwa mpira, kuna kipindi mashabiki wako wataona kama mpira kazi nyepesi. Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanaona mpira kazi nyepesi.
Yaani kama hata bila kocha mnacheza.
Unaona, unavyoona. Ila ukienda kwa watu wa Simba mpira wanaona kazi ngumu.
Ukiwekeza kwenye mpira unaona ni kazi nyepesi. Ila kama hujawekeza utaona pazito hapo.
Pazito kama mashabiki wa Yanga, unajua mashabiki wengi wa Yanga wanaona mpira kama kazi nyepesi.
Shabiki anahisi hata kama akipewa namba anaweza akaperform.
Anaweza akacheza. Ila akamuulize shabiki wa Simba ndo atakwambia mpira kazi nyepesi au kazi ngumu. Hii timu unaiona Babu Ali ina asilimia 25.
Bado 25.
Juzi niliongea mimi na wewe. Watu wakaona masiala. Jana kaongea mwalimu mwenyewe, timu anaoitaka yeye bado. Kwa hiyo mwanangu, shoga yangu, tia nywele maji.
Nani sasa unampa taarifa hiyo?
Nawaambia. Na pili Babu Ali, kabla tujaendelea kokote leo nataka kutoa onyo kwa shirikisho.
Sisi tunapiga stori za Yanga hapo, unaenda kuigusa shirikisho tena.
Siigusi kwa ubaya,
Unaigusa kwa
ila naiwekea tahadhari.
sababu gani sasa?
Kuna timu moja hapa Kariakoo tayari shamleta mchezaji aingizwe chini kwa chini.
Unanipa story ambayo mimi sifahamu sasa.
Babu Ali, hii hakuna, hii nakugea mimi za ndani. Za ndani nazo mimi peke yangu. Jana naenda uwanja wa KMC, nimepita Kariakoo nimekutana na Kante.
Kante?
Ya.
Kwani Kante Simba ameachana naye?
Alikuwepo kwenye utambulisho, alikuwepo. Hesabu wachezaji wa Simba 12 wapo au hawapo? Maana akiwa na Kante wa 13. Hilo washaona timu yao mbovu. Washaona katika midfield pale yule Kante waliyemkata afadhali arudi.
Wanataka kumrudisha kimtindo mtindo kwa chini chini. Hii tumestukia, tunatoa tahadhari. Tunatoa tahadhari. Isije wakaja kuharibu ligi.
Wewe Kante unamuogopa bwana?
Simuogopi. Usajili kila mtu hapa alikuwa anajisifia kasajili Babu Ali. Si ushaelewa, kila mtu alikuwa anasifia kafanyaje? Kasajili Babu Ali. Si ushaelewa? Usajili sasa hivi ushafanyaje? Ushafungwa. Kama umesajili magalasa basi cheza na magalasa yako mpaka ufike kipindi cha usajili. Kama mtu kasajili bora, mwache endelee na ubora wake mpaka kipindi cha usajili ufanyaje? Ufike. Sisi tunawaomba sehemu mbili shirikisho. Asiingizwe mtu kinyemela. La pili, hizi tarehe zilizopangwa zisisogezwe mbele.
Tarehe zipi unazungumzia zilizopangwa Nasoro zisogeze?
Hizi tarehe za mechi, mwaka jana sisi mechi yetu sisi na Simba ya kwanza ilisogezwa mbele kwa sababu Simba timu yake mbovu, aende kusajili dirisha dogo. Na mwaka huu nina wasiwasi, ndio maana naanza kuongea mapema, nina wasiwasi kwa Yanga quality iliyokuwa nayo. Mechi ya mwezi wa 10 tarehe 10 inasogezwa mbele. Tunawaambia hii mechi waiache hapo hapo, wasije kuharibu ligi. Hizi za ndani mimi nakugea, hizi za ndani nakugea. Hizi nakugea za ndani.
Mimi nilifanya interview.
Babu Ali, fanya interview na wewe ukiona mimi naongea tayari shushu wangu kashaniipa.
Na mimi nakupa za ndani. Na mimi nataka nikupe za ndani.
Mechi ya mwezi wa 10 tarehe 10 nataka isogezwe mbele. Tunawaambia shirikisho tunawaheshimu. Hii habari si tushaipata ya ndani. Tarehe 10 mwezi wa 10 mechi ya Simba na Yanga shirikisho anataka kuisogeza mbele, tutaharibu ligi.
Sasa umesikia?
Tunataka mechi ichezwe vile vile, alosajili Galasa awe na Galasa wake, alosajili vizuri awe na mtu wake, ipigwe mechi.
Ngoja na mimi nikupe za ndani sasa Nasoro. Mimi nimepiga story na Ambokile. Tulikuwa katika interview akampigia simu afisa habari wa bodi ya ligi akasema hakuna story yoyote ya mechi kusogezwa mbele, dabi iko pale pale.
Mimi ndo nakwambia sasa, wewe Ambokile, Ambokile, mimi. Kila mtu ana vyanzo vyake.
Kila mtu
Wewe sasa ukimpigia simu atakwambia kama inasogezwa mbele.
si anatoa official taarifa.
Hawezi kumwambia Ambokile, yani Ambokile ampigie simu amwambie bwana kweli haitosogezwa mbele. Wewe Babu Ali uko wapi wewe bwana? Hizi za ndani tunakwambia, sisi tunajua za ndani hizi. Hapa ndo mechi, yani hapa ligi ndo itavurugika. Sikiliza maneno yangu, shika maneno yangu. Hapa ligi tunataka mechi ibaki vile vile.
Isisogezwe mbele.
Ya habari za chini zishazungumzwa, mechi inasogezwa mbele mpaka mwezi wa 12. Kwa nini isogezwe mbele?
Kwani Nasoro hata ikisogezwa mbele, wewe si umesema Simba umuogopi?
Kwa nini wamesema ndio maana namtaka.
Kwani timu yako itakuwa imefikia asilimia ngapi?
Ndio maana namtaka. Subiri kwa, ndio maana namtaka. Kwa nini wanataka kusogeza mbele? Kwa nini mechi inataka isogezwe mbele? Tunawaomba mechi isisogezwe mbele, tunawaomba wasije kuharibu ligi. Tunawaomba mechi ya Simba na Yanga hii staili wanataka kusogeza mbele, hatutaki wasogeze mbele. Ibaki kama ilivyobaki.
Tarehe ngapi kwani?
Tarehe 10 mwezi wa 10 ndio tunajua mechi yao sisi na wao, sisi ndio wenyeji.
Sikukuu yenu hiyo.
Ndio sikukuu yetu sisi. Sababu watu washajiandaa kununua nguo za sikukuu. Wao wanataka kununua.
10 10 hiyo inaitwa.
Sisi tunataka kwenda kwa nguo za sikukuu. Tunataka kwenda kuugusa ule Zanzibar, tulikata operation. Yaani tumefanya operation.
Hapo timu yenu iko asilimia ngapi Zanzibar? Asilimia
Ilikuwa asilimia 5.
5.
Si ndio mechi ya kwanza tunacheza mashindano.
Mpaka kufikia mwezi wa 10 itakuwa asilimia ngapi?
Tayari ishafika asilimia 50. Sasa tumewafunga na asilimia 5.
Sasa ndio isogezwe mbele mfikie asilimia hata 90.
Hatutaki isogezwe mbele. Kwa nini kila mwaka Simba iko mbovu isogezwe mbele mpaka akasajili? Mwaka jana vile vile mechi ya Simba na Yanga, Simba alivyomuona mbovu ilipelekwa mbele mpaka mwezi wa 12 walivyosajili ndio ikaja mechi ya kwanza. Na mwaka huu tushasikia. Na tayari ishaanza kuvuma. Mechi ya tarehe 10 mwezi wa 10 tayari wanapanga waisogeze mbele. Hii ligi ndio itaishia hapo hapo.
Huo wasiwasi wenu tu wananchi.
Sisi kila sehemu tuna shushushu wetu. Hii ya Kante ulijua kama Kante yupo ndani ya ardhi ya Tanzania?
Nimefahamu.
Haya kaja kufuata nini? Subiri bwana.
Wewe
Huyu Kante kaja kufuata Simba wachezaji 12 wametimia. Subiri taratibu basi. Simba wachezaji 12 wametimia. Kante kashapigwa thank you. Sawa. Kwa hiyo Simba ameenda kuangalia timu yao. Kati pale tayari kushakuwa na chujio. Wanamrudisha Kante, nataka ipitwe chini ya kapeti. Tilipu hii hakuna chini ya kapeti.
usajili si unafanyika mapema, inawezekana akawa amekuja sasa hivi lakini anaingia dirisha dogo.
Wana usajili hayumo, wapo 12. Babu ashapotea kwenye usajili, ndio maana wanachanganyikiwa hivyo, ashapotea. Shehe wangu nimekwambia tena Babu Ali. Babu Ali nakwambia tena. Babu Ali nakwambia tena, hakuna timu ndani ya ardhi ya Tanzania sasa hivi anatamani kukutana na Yanga. Hakuna. Si ushaelewa? Hakuna Unasema nisikie nini?
Wana Simba wanasema Kante hakutangazwa kwa watu.
Ajui mpira huyo. Kama mwana Simba anakuambia Kante hakutangazwa kuondoka Simba, muulize siku Mwananchi alitambulishwa. Hawa hesabu wachezaji wa Simba hapo wangapi sasa hivi? Wachezaji wa Simba hapo 12, mwambie kwanza. Na mwambie kama sindano imemkolea abadilishe kalio achomwe pande mwingine.
Basi bwana. Turudi kwenye Yanga yetu bwana. Turudi kwenye Yanga bwana Soro. Unaihofia dabi wakati wewe unanagana unaniambia Simba ni mwembe wenu wa uani.
Sihofi dabi kwa sababu sio nalia.
Sasa unalialia nini Nasoro?
Ibaki walivyopanga, sisi tukaguse mshono wetu.
Simba inakuchanganya Nasoro.
Sisi tushamfanyia operation, tushamshona Babu Ali. Tunataka kwenda kutoa nyuzi sasa. Hali huu muda kwenda kutoa nyuzi. Sio tena trip hii tunataka kwenda kukata mkia wenyewe. Tunawataka hawa hawa kabla hawajasajili hawa hawa tunawataka.
Nasoro, jana kuna kitu nimekiona bwana, yule kocha wenu wa set pieces alimuelekeza vitu pale Kangwanda, akaenda akapiga foul ile mfumo wa Z ile, watu wakaeka kati. Nini ambacho nakiona kweli ile kazi ambayo kazi ya kocha wa mipira iliyokufa ndio ile tunaiona?
Babu Ali, labda nikwambie kitu kimoja. Babu Ali, yani yule mwalimu alivyokuja tu, nikakwambia Afrika Mashariki na Kati ndo Yanga tu wa kwanza kumleta mwalimu wa kwenda kufundisha kupiga faulo.
Mipira yote kona, faulo
Si ushaelewa? Nilikwambia ndo mwalimu wa kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Yanga ndo klabu ya kwanza kumleta mwalimu, faulo inapigwaje, mnajipanga vipi, wanakwenda tena kwenye kona. Kona inapigwaje, inafanya hivi. Kama umeona jana Yanga, sawa? Goli la kwanza au la pili lilozala faulo.
pili nadhani.
Umeona imepigwa zedi. Tanzania watu hawajawahi kuziona faulo kama zile. Imepigwa zedi papa. JKT wanashangaa watu wamerudi kati.
Na jana magoli yenu kama mawili sio matatu ya mtindo wa hivyo.
Magoli matatu yamepigwa stelio. Sawa? Hata kama uliona goli ameenda kufunga Peter Shalulile Shashamani. Kama kuna forward wa Simba anaenda kufunga goli kama lile, shangilie mpira.
Sasa Simba inahusiana vipi na Peter Shalulile?
Kwani mpinzani wetu si nani? Tanzania wakubishana naye nani?
Sema tu Peter Shalulile kapiga bonge la goli.
Lile goli kama kuna mchezaji wa Simba anafunga goli lile, sishangilii mpira. Babu Ali lile goli alijapiga.
Kwa nini asiwe Azam?
Sasa Azam kuna wachezaji naye unazungumzia Azam, Azam anagombea nini Tanzania?
Azam na Simba wapi kuna wachezaji?
Azam agombei kitu. Azam yeye kaja, yani Azam ni tawi kaja kugawa pointi. Mimi katika timu za ubishani ya Tanzania, mimi Azam siwaweki.
Sasa tuone kwa hamna mchezaji wa Simba anaweza kushinda goli kama lile.
Lile goli limefungwa na Unyayo kama umetazama vizuri. Ha, katanchi tu hivi, mchezaji mkubwa huyo. Katanchi tu mpira umekuja ukakone Unyayo na kaa. Nitajie ligi yetu nani kai kufunga goli la Unyayo?
Unalinunua shilingi ngapi lile?
Lile sio kununua.
Yanga wanauza sasa hivi.
Lile kama unakwenda, kama unaenda kwa Makonde unapewa mke.
Lile goli.
Mimi nakwambia kama unaenda kwa Makonde lile mke unapewa.
Goli la Peter Shalulile.
Peter la Shalulile Shashamani, wewe unaona mji wote ukimya, hakuna kelele. Peter afungi, Peter afungi, wazi kuna kelele.
Kwa amemkaba ameshindwa.
Uzuri wa Yanga Afrika, wewe ukimkaba Peter Shalulile atakufunga Kangwanda. Ukimbana Kangwanda utashangaa Boka akatoka nyuma na kuja kufunga. Mwalimu wa Yanga Makoba, yaani yeye kaitengeneza timu ambayo yoyote anafunga. Ndio maana unaona Yanga wana press kuanzia dakika ikipulizwa hadi level. Jana Kayoko alikuwa hafanyi kazi jana. Kayoko alikuwa anacheka tu.
Na wanasema ule mfumo video supporter kwenye mechi ya Yanga hazitumiki.
Kayoko. Sasa kwa mechi ya Yanga unakuangalia kuna faulo za kijinga. Mpira wa Yanga kuna kupandana miguuni. Yanga wanawafundisha mpira watu unachezwaje. Babu Ali wewe Simba nini? Babu Ali.
Mimi nazungumzia video supporter.
Inakuwa kama unaumia maana unaanza kuitaja burudani ya Yanga unataja Simba. Oh, Babu Ali wewe Simba unaumia.
Naizungumzia FVS.
Babu Ali kama Simba utaumia, utaumwa ugonjwa wa sukari mwaka huu. Kwa Yanga ile mtaumwa ugonjwa wa sukari.
Kwa hiyo
Sasa zinapigwa pasi, unaona sambusa ya nyama, sambusa viazi, sambusa ya nyama, sambusa viazi. Babu Ali weka Kayoko ataenda kuangalia hiyo TV support saa ngapi?
kwa alikuwa anaenjoy nayo.
Anacheka tu, uone pasi zinapigwa mpaka anacheka. Kaangalia, karudi ile mechi, kuna pasi zilipigwa kama 20 hivi. Nikawa namuona Kayoko anacheka tu, anatingisha kichwa. Kajisahau kama refa.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, softi, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.